Ule ndio unafiki ambaye inafanya Yesu hawezi akarudi saa hii mpaka ule mzee ya zamani Uhuru Kenyatta abadilishe mawazo yako. Sisi kama serikali tumekubali kwamba we can be lectured by anybody from everywhere, ili tuweke bidii tufanyie wananchi hawa kazi. Lakini kama wewe ulikuwa na nafasi ya miaka 10 kama rais, tuko na mwingine huko kwetu huko Bungoma anaitwa Eugene Wamalwa, alikuwa waziri miaka 18, hakulete maji, hakutumia nafasi yake kushughulikia jamii yetu, kushughulikia jamii ya Kenya. Lakini saa hii anatupiga lecture vile serikali inafaa kuongozwa, na wao walikuwa na nafasi. Kwa sababu ya unafiki huo, Yesu Kristo hawezi rudi saa hii, kwa sababu akirudi atapata wenye dhambi wengi, atakosa kuchukua watu kupeleka mbinguni. Ndio maana anangoja ngoja ndio tubadilishe mawazo yetu, ndio Yesu arudi kuchukua. Jambo yangu ya mwisho, watu ya Malava, mimi sio mtu mzee, mimi ni kijana ya miaka kidogo. Kila mtu ambaye anaongea hapa, taifa inasonga mbele kwa kutokuwa taifa ya ukabila. Wakenya wengi leo hawana kazi, sio kwa sababu hawajahitimu, lakini kwa sababu ukienda kufanya interview, mwenye kufanya interview anakuitisha kitambulisho, akiangalia wewe ni Mluya, kama yeye ni Mjaluo anasema you are not qualified. Akiangalia kitambulisho, kama wewe ni Mjaluo, yeye ni Mluya, anasema you are not qualified. Akiangalia kitambulisho, kama yeye ni mtu kutoka pwani na wewe ni Mkikuyu, anasema you are not qualified. Kwa hivyo vita dhidi ya ukabila haiwezi isha Kenya hii yetu mpaka tubadilishe kwamba ukienda kutafuta kitambulisho ya kitaifa hakuna haja ya kuuliza wewe ni wa kabila gani, kabila yako iandikwe kwa kitambulisho yako. Nchi ambayo inatambulika kwa makabila, nchi hiyo haiendi pala popote. Na saa hii tutamkumbuka Rais William Ruto kwa kitu kimoja, kwa kuunganisha Kenya, kwa kuunganisha makabila yote na kwa kupenda vijana. The only way you can love our young people is to ensure that you provide the resources that will support the training of our young people so that our young people can have the requisite training to engage in the various issues so that they can afford to put food on the table, so that they can feed their family. Jambo yangu ya mwisho, mimi nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa na maono na mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Malulu Injendi. Tulikuwa na maono ya kubadilisha sheria ambayo serikali inatumia ili kuwapatia wale wazee wa miaka 60 na zaidi pesa ya cash transfer. Tulikuwa na maono na Mheshimiwa Malulu Injendi. Tulikuwa tumeanza kuandika bill pamoja na yeye ili tubadilishe formula ambayo serikali inatumia kupatia pesa ya wazee iitwe vulnerability bill, na tuweke pale takwimu ambayo serikali itaangalia kujua huyu anahitaji kupewa pesa ya serikali na huyu hahitaji. Kwa sababu unaweza kuwa na miaka 60 lakini wewe baba yako ni mjumbe, kijana yako ni mjumbe, haufai kupata hiyo pesa. Unaweza kuwa na miaka 82 kama ile ya Raila Amolo Odinga, lakini yeye alikuwa prime minister, ako na mali nyingi, hafai kupata ile pesa ya wazee. Tulikuwa na maono na Malulu Injendi kubadilisha kwamba hata kama uko na miaka 30, wewe ni mama uko na miaka 50, wewe ni mzee uko na miaka 40, hijafika 60, lakini kwa sababu ya uchumi mbaya, ukiangalia ukitembea unakaa kama mtu ya miaka 85. Tukasema wazee kama hao waongeze kwa ile program ya cash transfer, wapatiwe pesa ya serikali. Tulikuwa pia na maono na mjumbe yenu kwamba kwa yule mpango ya pesa ya wazee tuongeze wamama wajane, na sio tu wamama ambao wazee wao walikufa peke yao. Kuna wamama wengi hata hapa Malava wako wazee hawajakufa, wako hai, lakini nyumbani huwa hawaonekani nyumbani. Wamama hao watambuliwe kama wajane na wasaidiwe kwa pesa ya serikali ya kusonga mbele. Sasa nawaomba mkienda kupiga kura ya kuchagua mjumbe Ambaye atakuja kuchukua viatu ya Malulu Injendi, munipatie mjumbe ambaye tutashikana na yeye ili tuendeleze hiyo bill mpaka ishinde, ndio Kenya hii yetu ibadilike. Mungu awabariki watu ya Malava. Niko na shilingi yangu shilingi 100,000.
Asante sana, umesikia huyu Didmus Bishop ame lecture kidogo. Anasema ati wamama hawapatikani nyumbani. Wewe Didmus, wewe unajuaje hapa Malava wazee hawapatikani nyumbani? Tea, ile Didmus amesema ni ukweli. Didmus. Huyu Didmus anakujaga huko jioni ya jioni kwa sababu lazima anachukua wapi register anasema. Sasa wacha niuite mama mwingine kutoka Teso, Mama Mary Emase. Wapi vikelekele yake?
Watu wa Malava, mjambo? Mrembe, mrembe handi emuria koliae. Sasa hiyo ni kusema tu mrembe. Huko mahali natoka. Asanteni sana. Mimi sio siku yangu ya kwanza kukua hapa Malava, sababu nimekuwa rafiki ya mbunge wenu Mheshimiwa Injendi mwenda zake, na tumekuja hapa mara nyingi pamoja na yeye, pamoja na rais, tumefanya mchango. Kwa hivyo leo pia nimefurahi kufika kwa mwaliko wa rafiki yangu Mheshimiwa Faruk. Tukasema lazima tukuje tuchange. Kanisa imesimama na sisi kwa muda mrefu, na tutaendelea kusimama na kanisa na kujenga makanisa, kwa sababu hata ukiangalia kwa Biblia, kwa kitabu ya Luke inasema ya kwamba Luke 6:38, that give and it shall be given to you in abundance, it will multiply and it will flow. Kwa hivyo sisi tutasimama na nyinyi leo tuweze kuchangia kanisa. Lakini pia vile vile nimesema nimekuja hapa kwa muda mrefu. Mheshimiwa wenu alikuwa rafiki wa rais wa dhati sana, na ninajua kupitia hiyo uhusiano na urafiki mwema Malava imepata matunda, haijapata? Si mmepata maendeleo? Si mmepata matunda? Kwa hivyo mimi nataka tu niulize swali moja, watu wa Malava, hiyo uhusiano tutaendelea nayo? Tutaendelea kushirikiana na rais yetu Mheshimiwa William Ruto? Tumwambie watu wa Malava wamesema tutaendelea kutembea pamoja. Asanteni sana kwa sababu hivyo ndio njia mwafaka. Mumesikia Mheshimiwa gavana akisema hapa, hata wale wanaanguka wanajikuta opposition, wanajikuta hapo tu kimakosa. Juzi nilikuwa nasikiza mwananchi kutoka kule Ukambani wakimwambia viongozi wao, mkuwe kama baba, hata akijikuta opposition ye utafuta njia ya kurudi wapi? Kwa serikali, ndio watu wake waweze kusaidika. Kwa hivyo tukae hapo, tushikane mikono kama Wakenya, tuwe na amani na Kenya iweze kusonga mbele. Na nikimalizia, si kama kuna vijana hapa, vijana muko? Vile vile serikali saa hizi iko na program ya Nyota ya kusaidia vijana kupata pesa ya kuanzisha biashara ama kuboresha biashara zao. Kwa kila ward vijana 69 are going to benefit from that program. Kila kijana atapata shilingi 50,000 ya kuanzishia biashara. Kwa hivyo MCAs, go to your wards, mobilize the young people waweze kuapply kupata hizi pesa hapa Malava, vijana wasiwachwe nyuma. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na pia mimi niko na mchango yangu.
Mama Mary Emase tumshangilie 100,000. Wote Malava wapi makofi na shangwe?
Niko na wageni wengi na wamekuja hapa ili leo tufanye tofauti kwa kazi ya watu ya Malava. Sasa ni mwenyewe Bishop Khamala. Bishop, hebu tuseme Bishop. Na unajua huyu bishop akisifiwa, wekee nyimbo, akisifiwa anatoanga yote ile iko kwa mfuko. Nyasaye amlinde. Hebu tumshangilie kwa makofi.
Asante sana, asante sana rafiki yangu Faruk, my boss, leader of majority, ako hapa na waheshimiwa wote ambao wako hapa, viongozi wa serikali, tukiwa hapa pia na gavana wetu kutoka Bungoma, huwa tunamuita Kufuela, amekuja kufuela hapa kidogo, na maaskofu, abandu be Malava, abandu ba Kabarasi, abandu ba Injendi Malulu, mirembe, emirembe, emirembe chabatsotso, emirembe che tauni ya Kakamega, mirembe cha jirani. Esie nendalaba mbwimbikiti, nitakuwa kwa ufupi, na mimi ndio Titus Khamala, mimi ni MP wa Lurambi. Wale ambao wajui Lurambi constituency, we are the senior most constituency. Maana yake sisi ndio regional headquarters ya Western. Hata governor sisi ni landlord wake. So ukifika hapa town ya Kakamega, hapo ndio tuko. Na leo hii niko hapa kwa heshima kubwa ya ndugu yangu Faruku, kwa sababu mimi ni askofu na sio wa bandia. Niko na kanisa, makanisa mengi hata hapa Kabarasi, na nikaona ameniita mpaka nenda kali kanisa babere bateshile ingokho ya askofu, bafuchile obusuma, ibasha ya askofu, lakini ndahano siesi khande yinia omanye noli mukamba onyala khunyola nochenderangamo butswa shichira onyole sa indi bayinia nawe ni usayiranga yaho. Inabidi hata sisi watumishi wa Mungu tuwe sehemu ya kujenga kazi ya Mungu, tuiombee na pia tujitolee kwa ile ambayo tuko nayo. Injendi Malulu was my great friend, na alipokuwa rafiki yangu tulikuwa tunashare naye mambo mengi. Yeye, Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa Shinali, ndio niliwauliza kwamba Lurambi ni sabalala. Lurambi huwa haichagui mjumbe mara mbili. Hata Father Sanga anajua hiyo maneno. Wanakupeleka once, wanakupeleka. But I consulted them. Na hawa wakanisaidia na mawazo. Na ndio sababu ningali niko hapa, watu wa Lurambi bado wamenipenda kwa sababu ya mawaidha ya Mheshimiwa Malulu. Na ndio sababu ninasema yule kiongozi ambao mnachagua awe ni mtu ambaye anapenda maendeleo. Mimi nimetoka Lurambi kwa sababu ndugu yangu Faruku ako hapa, leader of majority ako hapa, na niko na matatizo hapo. Niko na barabara moja inatoka hapo Lurambi inaenda na Baholo. Niko na barabara nyingine inatoka Ikonyero inaenda kule Akatsa. Nikitembelea mbali na hawa, how will I get those roads? Nikiwa mtu wa matusi na mambo mengi, development ya watu wangu inakwama. Tuseme ukweli, rais wa Kenya ndio tumechagua ashike maneno yetu Kenya hii. Yeye ndio tumechagua ashike, na ndio ako president mwenye ako ni His Excellency. Lurambi huwa haichagui mjumbe mara mbili. Hata Father Sanga anajua hiyo maneno. Wanakupeleka once, wanakupeleka. But I consulted them. Na hawa wakanisaidia na mawazo. Na ndio sababu ningali niko hapa, watu wa Lurambi bado wamenipenda kwa sababu ya mawaidha ya Mheshimiwa Malulu. Na ndio sababu ninasema yule kiongozi ambao mnachagua awe ni mtu ambaye anapenda maendeleo. Mimi nimetoka Lurambi kwa sababu ndugu yangu Faruku ako hapa, leader of majority ako hapa, na niko na matatizo hapo. Niko na barabara moja inatoka hapo Lurambi inaenda na Baholo. Niko na barabara nyingine inatoka Ikonyero inaenda kule Akatsa. Nikitembelea mbali na hawa, how will I get those roads? Nikiwa mtu wa matusi na mambo mengi, development ya watu wangu inakwama. Tuseme ukweli, rais wa Kenya ndio tumechagua ashike maneno yetu Kenya hii. Yeye ndio tumechagua ashike, na ndio ako president mwenye ako Ni His Excellency Daktari William Samoei Ruto. Uende juu, uende chini, that is the reality. Now you cannot live in a figment of imagination, always trying to imagine what is not even there. Tukae na rais wetu, we support him, tumuombee, tumtakie kila laheri, atusaidie haya maendeleo tupate. That's why we elected him. Na ndugu Faruk, kuna wengine wanasema sisi tukikuja huko Ikulu tumeleta tumbo zetu. Vile tulikuwa huko. Mimi nimefika hapa Malava, niliacha tumbo Kakamega. Si nyinyi mmefika hapa? Mlikuja na tumbo, nombo mkhalaje tsinda mulekha ingo. Neshindu shiba hano mtola nombo mwalekha. Amakoso kali okhutsia neinda wa banotsitsanga. Watu washindwe kabisa. Washindwe kabisa. Tukienda Ikulu tunatafuta maendeleo. Kwa hivyo hatutaki kufuata watu ambao wanatusumbua, wanasumbua broad based, mambo mengi, story mingi, hapana. Sisi tulikuwa vile governor alisema, Governor Lusaka, we were looking for government. Sisi, mimi nilikuwa mtu ya ANC. Na unajua president ni rafiki yangu. Hiyo nilipoteza network kidogo, nikapata nimetoka huko nikifikiria huku ndio tunaenda. Unajua hata Musalia ni huyu Faruku alitengeneza maneno ya Musalia. Saa hii kama Musalia ni prime cabinet, Faruku ako wapi? Faruku huyu. Tulitengeneza hiyo maneno na shetani akaingia tena akapepa bishop akaenda na yeye, na mimi ndio nilikuwa natengeneza hiyo maneno. Na tumezunguka, tuko ndani. Wakati watu wanakula kwa serikali wamenyamaza. Saki na haribika huko wameanza kelele. Tunasema wale wamekuwa, you go out, Khamala in. You out, Khamala in. You out, Khamala in. And we are going nowhere. We are going nowhere. Tuko ndani ya hiyo serikali. Kwa hivyo mambo ya uchochezi tuwachane nayo. Ukiwa retired as an MP, as a president, as an MCA, toa mdomo kwa wale ambao wako. Kwa sababu wewe umekuwa pale, you understand the pressure of that job. It is very ironic, it is very absurd, very uncouth and becoming. You've been in an office. Sasa unarudi unaanza kukosoa hawa watu instead of enjoying retirement. Haki mimi nikitoka kwa ubunge siwezi sumbua yule ambaye ameingia. Kazi yangu itakuwa ni kumuombea na kumtakia kila laheri. Roho wa Mungu anaanza kunishika, niachie hapa. Huyu Didmus tulikubaliana atakuwa anaitwa tu bishop, lakini upande wa sadaka hapana. Didmus. Tena siwezi taka Didmus asongee wasichana wangu wa praise and worship. Wasichana wangu wa praise and worship. Nilikuwa nimekuja nayo kidogo, lakini nimeona kila mtu akikuja mia, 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 nikaambia mtu yangu niongezee bwana, hii aibu nitakuwa nayo. Kwa hivyo wacha niende vile wengine wanaenda. Hapa Malava muko juu sana. Mwayanza Faruku. Ne Faruku bwana, wayanza kabarasi bwana, witsa kulurambe bwana, ghafwa ninjorie.
Watu ya Kabras, mnataka niende Lurambi? Nibaki Kabras? Sasa mama, wewe kuja ongea na Kabras pole pole. Yeye mheshimiwa ametuletea shilingi 100,100. Mimi naomba tuwapigie makofi. Hao watu wamewacha kazi yao, na kweli bishop ameacha kanisa kwa ajili ya kusimama na watu wa Malava. Asante askofu, na hiyo ni baraka. Tumuite mjumbe kutoka Nambale, Geoffrey Mulanya. Wapi makofi yake? Tumpigie makofi.
Asante. Abandu ba Malava mulembe. Musangalire. Aya, mera kange ni Geoffrey Mulanya, mbunge wa Nambale. Nimekuja hapa kwa heshima kuu ya mwenda zake Mheshimiwa Malulu Injendi. Watu wa Malava mlikuwa na mbunge ambaye alikuwa kipekee na heshima, Na nimeona hapa saa hii dalili imeanza kukuja, tafuta kiongozi kama ule alikuwa na kama Malulu. Si ni ukweli? Malulu alikuwa anatusi mtu kweli? Naambia viongozi wengine ambao wanakuja, ukitafuta kuwa mnyenyekevu, barabara yako italainika. Na unaona vile utaratibu Malulu alikuwa nayo na upendo, akapenda kanisa. Hata wakati Malulu alituacha, joto bado yuko Malava, ni kama kuko na mbunge. Si mko na jirani wa nguvu? Pigia Faruk makofi. Yeye ametoa mimi Busia, atoe mimi na Mbale, akaniambia Mulanya kuja wapi? Malava. Sasa nimekuja. Lano bandu before Eastern hamba bolroko sindilala. Isa ino kubolanga mbu kuli mu serikali na hatubanduki vile Bishop amesema. Ama mnataka kutoroka? Si kila mtu anatamani hiyo. Onyala kubona uli muhaye niwe kombanga liria na uli muliriomo uko kwa hiyo ndoa na unapiga nduru, ukikanyaga tu frame pap, mwingine anaingia, unatamani kurudi hapa lakini itakuwa ngumu. Si ni kweli? Hata ukirudi watakujengea nje ya compound sasa. Sina bwene. Sasa tuko ndani, tufanye mchezo tutoke, tukijaribu kurudi hatutajengewa hapo hapo. Transformer uongozi ni kama stima. Transformer ya uongozi iko jirani kwenu hapa. Wewe unataka stima. Hiyo transformer iking'olewa hapo, hiyo laini ing'olewe yote, wewe utaweka stima kwa nyumba yako? Si iko karibu hapa? Sasa tushikilie kabisa vile sisi watu wa magharibi tunatamani. Tuhakikishe sasa hiyo tukivuta waya ya uongozi wa taifa hili, tunavutia tu hapa kwa jirani. Na jirani ametupenda. Ametupenda na amehakikisha kwamba ataendelea kutupenda. Wale ambao wanaleta chuki wachana nao, ambao wanakufitini tuachane nao. Rais ameunganisha Kenya mzima. Tuko hapa na kiongozi majority leader ako hapa, kiongozi wangu wa bunge Kimani Ichung'wah. Sasa amekuja kuchangia hapa. Sasa ametoka huko mbali kabisa, si ndio? Ama hiyo kanisa atajenga hapa, atabeba aende naye. Ukipenda ukabila, jua hakuna mahali utasonga. Tupendane, tupende wageni na tuhakikishe kwamba rais wetu vile ametupenda sisi kama jirani wake, na sisi tumupende. Tuhakikishe kwamba ile mpango ameanzisha, ameenda China, ameomba pesa ya barabara, na vijana wetu ndio walikuwa na watu wetu. Ukienda Nairobi, ukirudi unalala Kinungi ndio ufike hapa Malava, ama sivyo watu wetu? Saa hii SGR wanasema itafika huku kwetu, barabara ya dual carriage inafika huku kwetu. Hayo yatafanyika tukipea rais amalize miaka yake 10 ndio akuja ajenge hii Western yetu. So kwa hayo machache, wacha nitoe yangu kidogo kama kijana wa hapa, lakini ameletwa na jirani ambaye anapenda Malava. Na Faruku vile nani amesema, hata kwangu Busia ufike ulete hiyo joto ambayo iko hapa. Watu wa Malava wanasikia mzuri sana, na nimeona nyuso yao ni mzuri. Asante sana.
Wacha niulize Malava, nyinyi mnataka niende Nambale? Ama Mzungamuri? Si mimi nibaki Malava? Sijaleta basi hapa Kimang'eti. Niende mpaka South Kabras, East Kabras. Lakini mheshimiwa amefanya vyema kuunga nyinyi na ametoka kule Nambale. Watu wangu wa Malava, wapi vikelekele na makofi ya mheshimiwa? Na sisi ametuletea shilingi 100,000. Makofi kwake. Atakayefuata ni jirani wa karibu sana hapa Shinyalu, Mheshimiwa Fred Ikana. Wapi nduru ya Fred Ikana?
Aya, asante sana, asante. Nashukuru sana mgeni wa heshima Mheshimiwa Faruk, gavana wetu wa Bungoma Mheshimiwa Lusaka, na kiongozi wetu wa bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Asante kufika kwetu, na asante pia ni kushukuru kwa kutetea maslahi yangu katika kamati, manake wewe ni kiongozi wa nguvu. Mimi niko hapa siku ya leo kutii mwito ambao tumesomewa leo katika kitabu kitakatifu cha Biblia na mchungaji wetu General Superintendent, nilisikia akiitwa Cleopa. Mimi nimekuja kwa sababu ya kujitolea. Nimejitolea kama dhabihu kuja kushiriki katika baraka za leo kwa kumtolea Mwenyezi Mungu. Nimekuja siku ya leo pia kuja kuwashukuru watu wa Malava kwa ajili ya ule upendo ambao walimpatia rafiki yangu wa karibu Mheshimiwa Malulu Injendi. Jinsi mnavyojua, mimi pale Shinyalu na hapa Malava tulizaliwa tukiwa pacha na Mheshimiwa Malulu Injendi katika serikali mwaka wa 2022. Ndio maana nimefika ili niwarai watu wa Malava, tafadhali, wakati utakapofika tuendelee kukaa ndani ya serikali, tuchague kiongozi ambaye atahakikisha ya kwamba zile miradi ambazo zilikuwa zimeanzishwa na Mheshimiwa Malulu Injendi zimekamilishwa. Kama ni barabara ikamilishwe, kama ni stima, akina mama waache kutumia vikoroboi na mioshi, wapate stima katika manyumba yao. Nyinyi watu wa Malava najua mko na akili mzuri na mtachagua kiongozi mzuri ambaye atakamilisha kazi hiyo. Na mimi pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais William Ruto kwa ajili ya upendo ambao uko nao na sisi Wakenya wote, bila kuchagua kabila, bila kuchagua vyama, bila kuchagua sehemu. Nyinyi naomba muzidi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na tuzidi kumuunga mkono akiwa katika harakati za kuunganisha Wakenya ndani ya broad-based government. Mkisikia wale wachache ambao wanapiga kelele hawataki rais aunganishe Wakenya, ni watu wa binafsi, ni watu wachoyo, wanataka barabara ziwe zikienda sehemu moja peke yake, zisiende Kenya mzima. Hapa kwetu Kakamega, kiwanja chetu cha ndege Kakamega Airstrip, mliona juzi katika gazeti tenda imetolewa na Mheshimiwa Rais. Hivi karibuni kiwanja kinakarabatiwa, tutaanza kuona ndege kubwa kubwa aina ya kina Jambo Jet na zingine zikitua hapa Kakamega. Ni kazi si kazi? Hapo hapo hata kwangu pale Shinyalu, mumeona ile barabara yetu ilikuwa inatusumbua ya Chepsonoi kutoka kiwanja ndege kuingia Shinyalu, imewekwa kwa tenda. Muda usiokuwa mrefu hiyo barabara itakuwa inapitika, tuunganishe Kenya yote ili tuwe watu wa sauti moja. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi pia ni mono kama hawa marafiki zangu akina Mulanya na Senator Wakoli pale bungeni, lakini nimejitahidi nikasema sitaabisha watu wa Malava sababu je ni watu spesheli kwangu, jinsi ninavyochunga wa Kabras, wa Ingolomosio, wa Lubao, wa Bulobi, lazima na nyinyi pia hapa kanisani ni wachunge. Ama mnasemaje? Nimewaletea shilingi 100,000.
Tumpigie mheshimiwa makofi. Sasa hii yote utaleta tu, hii 150 hii utaleta. Usijali, tutapatia. Acha huyu mtu alikuwa analeta 100, nimemwambia kwa sababu watu ya Kabarasi watu ya heshima. Sare jiseni. Ni honorable kweli. Wapi makofi yake na nduru? Mheshimiwa jirani ameleta 150,000 kutoka Shinyalu. Nyinyi mnasema namna gani? Haya, tumpokee rafiki yetu anaitwa Silvanus Osoro. Wapi makofi ya Osoro? Asante sana. Wapi makofi yake? Makofi ya Osoro. Basi hiyo ndio nyimbo mtakuwa mkiweka nikiita sasa wadosi. Karibu Mheshimiwa Osoro. Wacha niite Mheshimiwa Bernard, na pia tuko na mheshimiwa kutoka kule Likuyani, Mheshimiwa Vincent Mugabe. Makofi kwake. Wacha niite Mheshimiwa Bernard Shinali. Wapi nyimbo yake?
Hebu tingiza mabega kidogo mheshimiwa.
Makanisa zetu za Malava, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi mimi nitachukua muda mfupi sana na mambo kama matatu ile nataka kuongea na watu wa Malava na Kenya tukiwa hapa. Ya kwanza nishukuru ndugu yangu Safaruk kwa kuwa karibu na sisi. Uendelee kuwa na sisi hivyo. Hiyo ndio maana ya ujirani mwema. Nichukue nafasi hii pia nishukuru gavana wetu wa Bungoma ndugu Lusaka. Pia nishukuru sana viongozi wetu wa bunge wakiongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Karibu sana Mheshimiwa Osoro na wajumbe wenzangu wale mko hapa pamoja na seneta wa Bungoma. Mimi watu wa Malava, kitu ya kwanza nataka niongeze na niunge mkono ile wamesema hapa. Nitaanza kwanza kusupport maneno ambayo yamesemwa na Mheshimiwa Mary Emaase. Ni kweli ya kwamba serikali hii ikiongozwa na rais wetu William Samoei Ruto kupitia Ministry of Cooperatives wanapeana shilingi 50,000 kwa vijana 70 kila ward, na hiyo yote una apply tu kwa simu katika mpango wa Nyota. Unaenda #254 unachakua nyota. Ukichakua nyota una apply. Inatakiwa uwe na miaka 18 hadi 29. Are we together? Hello, nirudie. Enda #254. Angalia nyota ni number 3. Application iko hapo *254#. Number 3 ni nyota. Muendelee na hiyo application. Tutachakua vijana 70 mjiendeleze kimaisha na hiyo pesa. Na hiyo pesa si ya kukopa, si ya kurudisha, lakini kwa vitabu ya serikali itaonyesha umesaidiwa. Katika huo mpango pia kutakuwa kila watano serikali itampatia menda, mtu wa kumsaidia atalipwa na serikali, kumpa kimawazo ndio muweze kufanya biashara yenu. Huo ndio mpango wa kwanza, nikisupport hiyo mambo ya Mary Emaase. Kuna mpango wa KJET inakuja kwa vyama wale mmerejista kwa MSEA. Mpango hiyo mkitaka kama chama yenu ni ya kushona nguo, mnakuja mnapewa cherehani, nyinyi mnalipa 30%, 70% serikali inalipa. Ili mambo ya kushona uniform, msiende kununua uniform Kakamega, mfanye hiyo kazi hapa. Vijana wale wa randa wa kutengeneza woodwork mpewe machine. Wamama wale mnataka kufanya saloon, mnakaa pamoja, lakini paka muwe group, muwe registered na muwezi uza hiyo machine. Condition ni mupewe machine mtumie, hamuwezi uza. Hiyo nikimalizia hiyo, nataka nirudi sasa yetu ya hapa Kakamega. Serikali imetoa mpango maalum kupitia Cooperative, Ministry of Cooperative, Trade, Industries and Cooperative, ya kusupport upanzi wa kahawa Kenya mzima, na tutapata training kutoka Ruiru. Tunaanza na Kakamega County.
Kila ward itoe vijana wawili ambao hiyo majina inatakiwa tuwe nayo by 30th. Vijana wawili wataenda training Ruiru ya mwezi mmoja. Condition ni uwe umesomea agriculture certificate, diploma or degree. Ndio mrudi hapa chini mfundishe watu mambo ya ukulima wa kahawa. That is the second thing. Ile nimeona nimwambie. Ya tatu na ya mwisho, mimi sikui mtu wa siasa maneno mengi, lakini mambo ingine naangalia naona ni unafiki. Kila kiongozi ambaye yako hapa, wale wanaongea, utasikia ule anasema yes, sijui ni wakili, alisomea wapi? India. Mtoto wake anafanya kazi wapi? Europe. Sasa rais amejitolea, anasema anatafuta hizo kazi ili Wakenya wa kawaida nao waweze kufanya kazi huko Germany, wafanye Amerika kama watoto wa matajiri. Sasa imekuwa ni kelele, mbona hao wanaenda ng'ambo? Sisi kama wananchi, nataka kumwambia rais, tafuta hizo nafasi, wacha mtoto wa mtu hohehahe pia naye apate nafasi ya kusafiri nje, asikie kama wengine wale matajiri wanafanya. Mwisho, nataka kumhakikishia kwamba nimefanya kazi na nyinyi vizuri, nitaendelea kuja kwa makanisa moja moja pale na pale, na barabara yenu ya kutoka Malava kwenda Samis tutaleta contractor hivi karibuni, mimi nafuatilia hiyo barabara itaenda mpaka Navakholo, ndio ukiingilia hapa unaenda mpaka huko mwisho, unaenda Bungoma. Mimi nataka nifike hapo na niseme asante, nitafanya nafasi zaidi tuweze kuongea na nyinyi. Najua vizuri basari ilitolewa ya local schools, tertiary colleges na universities, pesa itakuwa inakuja sasa hivi, haitachukua muda mrefu. Watoto wetu tunataka wasome. Asante sana, wacha nifike hapo. Mimi pia nimetoa shilingi 100,100.
Tumpigie makofi Mheshimiwa Shinali. Sasa mambo bado.